Wanamradi wa uhifadhi wa kasa wa Nungwi Mnarani Aquarium wametakiwa kuwa walimu kwa mikoa yote ya Zanzibar katika kuwahifadhi kasa, kwani bado viumbe hao wanatumiwa kwa kitoweo chenye thamani katika maeneo mengi ya Zanzibar. Wito huo umetolewa na Waziri wa Habari, Utalii na Mambo ya Kale Zanzibar, Mheshimiwa Mahmoud Thabit Kombo huko Nungwi, wilaya ya Kaskazini Unguja, alipokuwa katika maadhimisho ya siku ya kasa duniani.
Haya yaliyofikiwa mpaka sasa hivi hayakuja kirahisi. Kwa hiyo kuna kila haja na hoja ya kurithisha kwa kizazi chetu ambacho kiko hapa.
Nimeomba na wao jambo moja, wasibakie huku Nungwi, watoke huku Nungwi, waanzie Matemwe, waje Pwani Mchangani, waje mpaka huku kusini Bwejuu, Paje, kufika mpaka Makunduchi na Kizimkazi, waje kutoa elimu na kampeni hii, ili nasi kule tuweze kufuga na tuwe na hifadhi kama hii ya kasa, lakini tuweze kuangua kasa. Kuna visiwa kule kama kule Uzi, kasa ni wengi sana pia. Tuweze na sisi kuachia kila mwaka, tuweze kuvutia utalii pia wa ndani na wa nje, utalii kwa wote.
Akizungumza na Zinjibar TV, meneja wa hifadhi hiyo Abdallah Omar Salim amesema lengo ni kuwatunza viumbe hao ili kuhakikisha nao wanaishi kama viumbe wengine, kwani kasa wameanza kutoweka hapa nchini.
Awe mgeni awe mwenyeji. Watu wa Zanzibar wanakuja hapa kila baada ya wiki, kila baada ya mwezi wanakuja wengi kwa kutupatia taaluma kwa viumbe hawa. Kwa sababu ni kweli kuna watu wanatoka sehemu nyingine za Unguja hawajui bahari, hapo karibu na bahari hawajui kasa, lakini wanapokuja hapa tu wanapata knowledge, wanapata maelezo ya kutosha kuhusu wadudu. Wanapoondoka hapa kwenda kwao, wanaenda kuambia wenzao ni kweli tumeona kasa, lakini kasa hapaswi kuliwa kwa sababu hii hapa na hii hapa na hii hapa.
Nao baadhi ya wananchi wa Nungwi waliohudhuria sherehe hiyo walikuwa na haya.
Mradi wa kuachiliwa kwa kasa baharini ni mzuri kwa sababu una manufaiko mazuri.
Pia tunatoa wito kwa wananchi wote kwamba kasa isiwe chakula, bali tuwatunze ili iwe kivutio cha biashara ya utalii ili kuongeza pato la taifa.
Katika risala yao, wanahifadhi hao wameeleza mafanikio na changamoto zinazowakabili.
Kituo cha Mnarani Aquarium, pamoja na mafanikio mema na makubwa tuliyopata, bado tunakabiliwa na changamoto mbalimbali. Baadhi ya changamoto hizi ni pamoja na vitendea kazi na kukosa usafiri, kwani baadhi ya wakati wafanyakazi hulazimika kumfuatilia hata kasa mmoja alionekana Kizimkazi au mahala pengine.
Hafla hiyo pia ilipata baraka ya kuhudhuriwa na mwakilishi wa jimbo la Nungwi, Mheshimiwa Ame Haji Ali. Kiasi cha kasa 1500 wameshaachiwa huru katika hifadhi hiyo tokea kuanzishwa kwa mradi huo miaka 15 iliyopita, ambapo siku hiyo kasa 140 wamerejeshwa baharini. Mtazamaji wa Zinjibar TV, usisahau kulike, kusubscribe na kucomment ili uwe wa mwanzo kabisa kupata habari zetu. Zinjibar TV, fahari ya Zanzibar.